Habari za hapo ulipo ndugu yangu unanitazama na kunisikiza wakati huu. Leo nataka nikuelezee baadhi ya vitu vinavyopelekea mtu kuwa na mapengo. Na kuna mapengo ya meno ya mbele na ya nyuma. Haya ya mbele huwa yanakuwa ni mabaya sana, na yana sababu nyingi ambazo zinapelekea meno kuchomoka haya ya mbele haya, mtu akawa na mapengo. Na yakitoka yanaharibu muonekano wa mtu, anakuwa havutii, bali anakuwa na kituko kinachekesha, kinakuwa kina kituko. Sasa sababu ya kwanza huwa inakuwa ni kupata ajali, labda mtu alianguka kwa baiskeli, kwa pikipiki, au ajali za gari, au alianguka mwenyewe alikuwa anatembea, au alianguka kwa kutoka sehemu labda juu, alikuwa juu ya mti au juu ya sehemu akaanguka. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na sababu ya hapo hapo kwenye kipengele cha ajali, inaweza kuwa mtu alipigwa ngumi au alipigwa na kitu maeneo ya mdomoni hapa, ikapelekea meno kuvunjika au kuchomoka. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili inaweza kuwa ni alienda hospitali kutibiwa, katika ile matibabu ikalazimu jino kutolewa, akatolewa jino, tayari anakuwa na mapengo. Sababu ya tatu huwa inakuwa ni mtu anakuwa na uchafu kwenye meno. Ule uchafu unazidi kuwa mwingi, unavyozidi kuwa mwingi, meno yanaanza kulegea, meno yanalegea, yanalegea, mwisho wa siku hata yeye mwenyewe anaweza akachomoa yakatoka, au meno yakakaa vibaya kwa namna yote, akaenda hospitali akatoa, lakini ule uchafu unapelekea meno kuchomoka. Hizo ni sababu zinazopelekea meno kuharibika. Sasa namna ya kuweza kuzuia meno kutoka kwa hizo sababu ambazo nimezitaja, namna ya kuzuia mapengo. Kitu cha kwanza, sababu ya kwanza tulisema ni ajali. Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa unaendesha usafiri wako, chombo cha moto au baiskeli, au unapotembea kwa miguu. Kama ni usiku ni vizuri hata ukatumia taa ukamulika, hasa katika kipindi vya mvua vile. Unatembea na taa ukiwa unamulika kama ni usiku na mchana, kwa makini. Lakini pia epuka utani. Kuna ule utani unaitwa utani wa ngumi. Kutaniana na mtu ambapo unafanya utani wa ngumi, unaweza kapigwa meno akachomoka na ukaumia ukapata hasara kubwa. Sababu ya pili tulisema kwamba ukienda hospitali unaweza katika yale matibabu ikalazimika kutolewa jino. Hapo namna ya kuzuia kwa mapengo kwa njia hiyo ni kwamba kwenda hospitali mapema kama utaona una jino linauma, au hata kama sasa hivi haliumi lakini unajua kabisa kuna meno fulani na shida ndani yako, inatakiwa uende kwa daktari akwambie kwamba daktari, jino langu linasumbua au jino langu limeharibika ila kwa sasa hivi haliumi. Hata kama linauma mwambie daktari kwamba jino langu hili linauma. Nenda mapema, usisubiri maumivu yamezidi kuwa makali ndio uende. Ukienda pale, na maana hata ukitolewa jino bado unaweza kawa unastahili kwa sababu umechelewa kwenda hospitali. Unaweza kuta ukapewa gharama nyingine za matibabu bila kulitoa, ukashindwa kuzimudu kwa wakati. Lakini ukiwahi wakati jino limeanza kuuma mapema mapema pale, hata ukienda kutibiwa gharama zake huwa zinakuwa ndogo sana. Kwa hiyo nenda hospitali mapema ukatibiwe mapema ili using'olewe meno. Ukichelewa sana jino litaharibika sana, italazimika kung'olewa au kutibiwa bila kung'oa kwa magharama ambayo ni kubwa zaidi. Sababu ya tatu tulisema kwamba uchafu wa kwenye meno. Kuna uchafu unakaa chini ya meno hapa. Chini ya meno muo kuna uchafu unakaa pale. Ule uchafu huwa unaanza kidogo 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 kidogo, kadri muda unavyozidi kwenda, miaka inavyozidi kwenda, unazidi kuongezeka, unazidi kuongezeka mpaka unakuwa mwingi. Na ule uchafu huwa unakuwa mara nyingi una rangi ya njano. Sasa kitu cha kufanya, kitu cha kuzingatia ili ule uchafu usipelekee meno yako kuchomoka. Kitu cha kwanza, wewe unasafisha vizuri, kupiga mswaki asubuhi na jioni kila siku. Lakini pia ufuate njia nzuri za kupiga mswaki. Taonyesha namna ya kupiga mswaki vizuri ili meno yako yasiharibike, yaani namna ya kupiga mswaki vizuri hatua kwa hatua. Unaweza kuwa unapiga mswaki lakini haupigi vizuri, itapelekea ule uchafu kutengenezwa au uchafu kuendelea kutengenezwa hapo kwenye meno yako, na mwisho wa siku kupelekea meno kulegea. Meno yanapolegea yanaanza kuchomoka, yanaweza kutoka yenyewe au wewe mwenyewe ukawa unachomoa. Unaweza kuwa unakula ugali, katika kutafuna ugali jino likaingia kwenye ugali pale, jino likawa limetoka kwa sababu ya uchafu uliopo kwenye meno, unapelekea meno fizi zinakuwa haziwi imara kwenye kushikilia meno, na meno yale yanakuwa yanalegea sana na mwisho wa siku kuchomoka. Hiyo inaharibu sana muonekano, na unakuta mtu alikuwa na meno mazuri lakini kadri muda unavyozidi kwenda, hasa wazee, unakuta meno yamechomoka na kuwa tayari wanakuwa kama vituko. Sasa inawezekana ukayatunza meno yako ukiwa kijana, ukiwa mtu mzima, na hata utakapokuwa mzee inawezekana ukazeeka na meno yako yakiwa mazuri kabisa, meno yako yote 32. Ila kwa kuzingatia baadhi ya vitu kama hivyo. Hivyo ni baadhi tu ambavyo vinapelekea na ni vitu vinavyopelekea meno kuchomoka kwa asilimia kubwa, mtu akawa na mapengo. Lakini sio mwisho wa tumaini. Kama unaona una mapengo, unaweza kaenda hospitali ukatengenezewa meno ya bandia, Ukawekewa meno ya bandia ukarudisha tabasamu lako. Mtu akikuangalia haoni kama kuna dosari, labda una mapengo na nini, lakini si unajua mwenyewe.